Kwa majina naitwa Mrs. Lucy Mwaisemba, mimi ni mfanyakazi wa TANESCO Temeke. Siku ya leo ni siku ya kina mama kuja kupanda miti kwa ajili ya kuboresha miundombinu, mazingira. Na kauli mbiu yetu kwa siku ya leo, wakina mama tunaomba tuseme panda miti, mvua ndi, umeme ndi ndi ndi. Na waombeni mnaonitazama, tuzidi kupanda miti, nchi yetu isipate jangwa, tuzidi kupata maji na umeme kwa wingi na wa uhakika na wa bei nafuu. Kwa hiyo nawaombeni ndugu wananchi, popote mlipo, tupande miti, tusikate miti ovyo. Panda mti, kata mti, panda miti. Wanawake wote kwa siku ya kesho tutakutana Mnazi Mmoja.
Kwa jina naitwa Edina Filipo Ambua, ni mjumbe wa shina namba 2, mashine ya maji namba 5. Tupo hapa kwenye bonde la mto Kizinga kwa ajili ya zoezi zima la upandaji wa miti. Tumefurahishwa sana na zoezi hili, kwani ni mojawapo ya muhimu itakayopunguza ukame wa maji na kuweka mazingira mazuri. Changamoto kubwa ambayo tunakumbana nayo katika mto wetu huu Kizinga, moja, kuna upande wa pili, maana huu mto una pande mbili. Kuna upande wa huku na upande wa ng'ambo. Sasa wale wa ng'ambo, kwa sababu mara kwa mara hawapati elimu hii, kwa hiyo mvua zikinyesha wanaachia takataka, zile takataka zinakuja kwa wingi, kwa hiyo zile takataka zinafunika. Sasa kwa mfano kama hii miti imepandwa, lakini zile takataka zikija zikifunika, inakuwa ni changamoto kwenye eneo hili. Mazingira mazuri tatusaidia kuwa na hali nzuri ya mimea, kwa sababu kijani itazidi, alafu changamoto zile za hapa na pale labda za mifugo sijui nini zitapungua kiasi kikubwa kwa kulinda vyanzo vya maji.
Kwa majina naitwa Rose Kamota, ni afisa mazingira kutoka manispaa ya Temeke. Leo tuko kata ya Buza, mtaa wa mashine ya maji, kwa ajili ya zoezi la upandaji miti tukishirikiana na watu wa TANESCO pamoja na watu wa bonde la Ruvu Wami ambao walishiriki kwa ajili ya kupanda miti. Walioshiriki ni wanawake. Wako katika zoezi la kupanda miti kwa ajili ya kuhifadhi mazingira kwenye eneo hili husika, kwani eneo hili ni chanzo cha maji ambao kwa asilimia kubwa wakazi wa Temeke tunategemea maji kutoka kwenye huu mto Kizinga. Hivyo basi walijumuika na wananchi wa eneo husika, viongozi wa serikali ya mtaa wote kwa ajili ya kuendeleza eneo hili. Tumepanda hii miti kwa ajili ya uhifadhi wa eneo hili la mto Kizinga ili kuleta maendeleo endelevu ya uhifadhi wa mazingira. Kwani hii miti itakapoenda kukua itasaidia sana kwa wakazi hawa husika, kwani miti tuliyopanda kuna miti ya kivuli, kuna miti ya matunda, kuna miti ambayo ni rafiki kwa vyanzo vya maji. Hivyo basi tunachokiomba wananchi wa eneo hili wa mtaa wa mashine ya maji waweze kuitunza hivyo wakishirikiana na uongozi wa serikali ya mtaa kwa ajili ya kutunza hiki chanzo cha mto. Wananchi tunawasisitiza kwamba unaona katika eneo hili wamekuwa wakati mwingine wakiweka mifugo, labda kwa mfano ya mbuzi, ng'ombe, nini, unaona. Tunaomba kustopisha hilo zoezi la kuweka hiyo mifugo ili miti hii iliyopandwa na TANESCO iweze kukua na kufanya eneo likapendeza na kufanya mazingira yetu yakapendeza na kufanya mabadiliko ya tabia nchi.
Kwa jina naitwa Happy Wilfred Mwanga, ni staff TANESCO mkoa wa Temeke. Na katika siku hii ya kuadhimisha siku ya wanawake na upandaji miti, sisi wanawake wa mkoa wa Temeke tuliazimisha katika eneo la Mtoni Kizinga. Na mto huu ndio uliotusaidia kumwagilia maji na ambao utatusaidia kumwagilia maji ambayo miti tumepanda, miti ya matunda, miti ya kivuli, ili kupunguza mmomonyoko na vitu mbalimbali juu ya maafa ya maji. Katika hii siku ya wanawake duniani, Wanawake wenzangu, nilikuwa na jambo la kueleza kwamba tusibweteke, tusikae chini kusema katika fursa hii labda ni ya kiume, hii ni ya kike. Wanawake tunaweza, wanawake tunapambana. Hakuna baba bila mama. Kwa hiyo tupambane. Ukiona fursa changamkia, usiseme hii ni ya baba, hii ni ya mama. Hapana, fursa zote ni za wote. Unapoweza kufanya fanya, weka jitihada. Kwa hiyo ninachowashauri wanawake wenzangu, tupambane, tushirikiane, tupendane. Kila mtu awe mlinzi wa mwenzie. Ukiona mtoto wa mwenzio anaenda vibaya, usioseme sio wa kwangu, ni wa fulani. Hapana. Tujaribu, kila mtu unayemuona ona kama ndugu yako, mtu wa karibu. Mwanamke ni mtu wa karibu. Mwanamke anatakiwa kuwa na upendo na kila mmoja, tusiwe na chuki. Nachoomba tumuunge mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi yake anayoifanya ni nzuri. Tumuunge mkono kuendeleza gurudumu la taifa.
Naitwa Mhandisi Jaurula M. Jaurula, meneja wa TANESCO mkoa wa Temeke. Tuko hapa eneo la Mto Kizinga katika manispaa yetu ya Temeke. Tumefika maalum tukiwa pamoja na wafanyakazi wa TANESCO mkoa wa Temeke, wanawake. Lengo hasa tulipeleka maombi yetu kwa mkurugenzi wa manispaa ya Temeke aweze kutuonyesha eneo ambalo kwa umuhimu wake tuweze kupanda miti, na tulielekezwa kwamba eneo la Mto Kizinga ni eneo ambalo ni sahihi katika mchakato wa kuboresha mazingira. Kwa hiyo tulikuwepo hapa leo tarehe 7 kuanzia asubuhi mpaka muda huu ninapoongea, na tumeweza kupanda miti takriban 250 ya aina mbalimbali, na mwitikio ulikuwa mkubwa na zoezi hili lilikuwa shirikishi, kwa maana kwamba serikali ya mtaa, wananchi wanaoendesha shughuli zao mbalimbali, na tumekubaliana kwa pamoja kwamba miti hii iweze kukua, na panapo majaliwa mwaka kesho tena tutakuwa tunapotaka kwenda kuanzisha mchakato mahala pengine lazima tupite tuikague, kwa sababu tumekubaliana sio zoezi la kupanda na kuondoka, lazima tuitunze na tuikute na idadi yetu ile ile. Wiki hii imekuwa ni katika harakati za maadhimisho ya shughuli za wanawake duniani, na sisi kama Temeke, sisi kama jamii, kama TANESCO tumeona na sisi tuna wajibu wa kuanzisha kuboresha mazingira, na hasa ukizingatia kwamba shughuli zetu za uzalishaji umeme zinategemea sana maji. Wateja wetu mtakumbuka mwaka jana mwishoni pale tumekuwa na ukame na vyanzo vyetu vingi ambavyo vinazalisha umeme vinategemea maji. Na tuna kauli mbiu yetu ya mwaka huu hasa kwenye mchakato wa kupanda mti ni panda miti mvua ndi umeme ndi ndi ndi. Yaani kwa maana kwamba tunatoa uhakika wa kuwa na maji ya kutosha na ili tuweze kuendesha mitambo yetu inayotumia maji. Kwa hiyo sisi kama sehemu ya jamii tuna wajibu wa kuendelea kuhifadhi vyanzo vya maji ili tuwe na umeme wa hakika ambao tuweze kuwahudumia Watanzania, na Watanzania wanapopata umeme wa uhakika wanaweza kuendelea na shughuli zao za kiuchumi. Shughuli hii sio ukomo, sisi tutakuwa ni shughuli endelevu. Tutaendelea kufanya mazoezi haya kupanda miti tukishirikiana na mamlaka za manispaa pale ambapo kwa sababu maeneo mengi yako chini yao, na watakuwa wakituelekeza kwamba kuna eneo fulani la kupanda, tunaenda kufanya zoezi la kupanda miti, kwa sababu tunataka tuwe na uhakika wa mvua, tuwe na uhakika wa kupata maji mengi, tuwe na uhakika wa kuzalisha umeme kuhudumia wananchi. Kwa hiyo ombi langu ni kwamba najua taasisi mbalimbali zinaitika wito wa kupanda miti, lakini na wananchi kwa mmoja mmoja au kwa ujumla wao Na wenyewe wajibu wa kuendelea kufanya zoezi hili la kupanda miti, wote tufanye kama timu, kama nchi, mazingira yetu yataboreshwa. Lakini la pili, hapa tumepanda miti na hao wananchi wenzetu walioko hapa jirani, kwa sababu tumeshirikiana nao, tunategemea hakutakuwa na visababishi vingine ambavyo vinaweza kusababisha miti hii isiweze kuendelea, hasa kwa maana ya mifugo, kwa sababu mifugo ni ya wananchi walioko jirani. Kama itatokea basi tusaidiane ili tunapokuja kuitembelea miti hii tuikute inaendelea na ukuaji wake wa kawaida.